Asante sana. Mimi ni mwanamichezo sasa lazima niwepo, namshukuru Mungu eh.
Sawa. Swali la kwanza ambalo ningependa kuelekeza kwako, hivi karibuni kumekuwa na baadhi ya mabondia wakilalamikia majaji kwa kutotoa maamuzi mazuri kwa upande wao, na hilo limeonyeshwa halifurahishi kwa upande wao. Hiyo kauli unakubaliana nayo?
Unajua tatizo la mabondia wanakuja na matokeo mifukoni. Anatoka nyumbani bondia anasema mimi nitaenda kumpiga Pendo Njau knockout ama nitaenda kumpiga. Wakati unaenda kupigana naye sio gogo, ni binadamu kama wewe, amejiandaa kama wewe ulivyojiandaa. Wewe ukijiandaa jua na mwenzako amejiandaa mara mbili yako au kajiandaa nusu yako. Pale ni jinsi tu ya kulinda nafasi yako uliyokuwepo nayo. Sasa unakuta mtu mwenzake anacheza dakika mbili vizuri, yeye anacheza dakika moja. Wewe utampa nani ushindi? Kama bondia wakae wakijua mwenzako anavyoscore na wewe jitahidi kuscore zaidi. Ukiwa huscore unasubiri sekunde za mwisho na unaenda unascore alafu unataka jaji akupe. Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo unatupa wakati mgumu sana. At least ungekuwa unaweza kupigana KO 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 ili kutoa hii lawama. Ukiwa unasubiri pointi utatoa tu lawama kwa sababu utakuwa unataka wewe uonekane umeshinda. Mimi nakwambia si msifii Mbarukweli. Mbarukweli sisi tunatofautiana sana kwenye ringi. Lakini kama kapigwa na kubaliki. Bana Pendo mimi bondi yangu kapigwa tena kihalali. Bana Pendo kulikuwa na matatizo haya lakini ni ya kiufundi tu, tujirekebishe hapa tujirekebishe hapa. Ni katika makocha ambaye nimetokea kwa kumrespect sana Mbaruku na kurespect sana bro, kwa sababu ya vile unavyokuwa unawatrain maboksa wako na vile unapokea. Japokuwa nakuwa nakosea, mimi ni referee, mimi ni binadamu pia, na sometimes naweza nikawa nimekosea au kama judge, lakini siwezi kukosea kujaji mechi yako. Mimi nikiwa na judge mimi nitajaji vizuri. Kwa hiyo kama bondia wao wanakubaliana na hali halisi ya matokeo. Kama mtu atakuwa amedhulumiwa kweli, tutapewa adhabu sisi kama referee ama bondia ama judge.
Kuna kashfa zote ambazo ushakutana nazo labda mitaani ukipita na vitu kama hivyo?
Kashfa sijawahi kukutana nazo mtaani. Kukashifiwa kama nimefanya kazi vizuri, hapana. Inatokea mtu anakuuliza swali, mbona Pendo kuna hichi na hichi, unamwambia ulisikiliza vizuri hicho unachokiongea, una uhakika? Kama hauna uhakika, nenda commission ya ngumi za kulipwa, nenda kaangalie. Je, alo score hivi ni nani na alo score ni? Usimpe mtu lawama wakati wewe mwenyewe kusikia. Kwa sababu kama juzi kuna mechi imetolewa draw, mtu kanifuata ananiambia wewe kumbe ndo maana hichi na hichi na hichi. Ehe, nikamwambia wewe unaumwa ama uko sawa? Kwa sababu umesikia imetoka draw, unasema Pendo na wewe umetoa draw. Nenda kaangalie yale matokeo. Je, alotoa draw ni nani, ambaye hajatoa draw ni nani? Unajua kuna draw ambaye ametoa majaji wote. Lakini kuna draw ambaye jaji namba 1 kampa blue, jaji namba 2 kampa nyekundu, afu jaji namba 3 katoa draw. Hiyo ni draw, huwezi kumpa mtu ushindi sababu hakuna bondia anapata ushindi kwa jaji mmoja. Bondia anapata ushindi kwa majaji wawili ama wote watatu. Inakuwa hivi.
Nataka uniambie mara mwisho umewasiliana na Dulla Mbabe lini?
Kwenye mechi juzi.
Ambayo kupiganwa hiyo, ambayo pambano likufanyikana.
Juzi ambaye hapigana, ambaye hajapigana. Nimekutana naye pale kanihagi, mwanangu ni aje hivyo fresh.
Kuna dhana ipo kwenye jamii. Najua umesikia, kama hujasikia ndio unasikia kwa mara ya kwanza. Dulla amekuwa kubali wewe uwe sehemu ya pambano lake, na akikumbushia pambano la Twaha Kiduku kwamba alimpiga Twaha Kiduku ngumi zaidi ya 20 akaenda chini, akasema kitaratibu pambano lilikuwa limeisha pale pale, lakini hajui nini kilitokea. Twaha akainuka, kanuni zikavunjwa, mwisho wa pambano akashinda Twaha Kiduku, akiamini kwamba haukumfanyia fair. Ushawahi kuzungumza na Dulla Mbabe sura kwa macho kuhusiana na hili?
Kwanza nataka kuuliza swali. Wewe unajua kanuni za ngumi za kulipwa?
Ndio maana nakuuliza wewe, mimi sizifahamu sana.
Wewe umesema imevunjwa ama Dulla ndo alisema hivyo?
Kwa mujibu wake anasema kwamba kuna namna ambavyo Pendo hakuwahi kumpa.
Acha nikujibu, acha nikujibu, acha nikujibu.
Asante sana.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.